Naam, na idadi ya vifo inayoshuhudiwa kutokana na virusi vya korona imefanya wengi kuwa na hofu na hata msongo wa mawazo, jambo ambalo halijawasaza makasisi na viongozi wa dini ambao wamelazimika kukabiliana na ongezeko la waumini wanaofariki kutokana na korona. Maafa hayo sasa yameacha wengi miongoni mwao kuwa na msongo wa mawazo, wasijue cha kufanya ili kufariji waumini wao. Gloria Milimu na taarifa zaidi.
Ndiyo taswira inayoendelea kushuhudiwa katika pande zote za nchi, jamaa na marafiki wakiomboleza vifo vya wapendwa wao waliozidiwa na makali ya ugonjwa wa korona, idadi ya makaburi ikiendelea kuongezeka vijijini. Hata hivyo, machungu na maswali chungu nzima hayaathiri jamii pekee, bali pia maaskofu na viongozi wa dini ambao wamekuwa wakiongoza misa na ibada ya wafu kila uchao.
I can tell you it's traumatizing on a personal level. In as much as when we go, you have your sanitizers, you really try to take precautions. We don't have the other PPEs, the gowns and all that, but we might have the face mask, the other glass thing that is put on the face and the sanitizers. But you see, just to get to know, when the numbers that are being said on the television cease to be just numbers, but they are individuals whom you know. These are your Christians. It makes you shiver because
Na kama binadamu yeyote, viongozi hao walioshuhudia vifo vya waumini wao baada ya kuwafanyia sala ya mwisho wanaonekana kusongwa na mawazo. Katika kaunti ya Siaya, padri wa kanisa Katoliki la Pantaleon anasema kwamba mwezi wa Juni pekee alihudhuria takriban matanga ya watu 38, wote wakiwa waumini katika kanisa lake. Madaktari wanasema kwamba idadi ya waathiriwa wa janga la korona inaendelea kuongezeka, japo wanashauri kwamba ipo haja ya kupata ushauri nasaha au hata kuongea ili kupata usaidizi, ikizingatiwa madhara ya msongo wa mawazo. Hii leo watu 531 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona nchini, ikiongezea visa vya maambukizi hadi 185,591, huku idadi ya maafa pia ikiongezeka hadi watu 3671 baada ya wagonjwa 20 zaidi kufariki. Gloria Milimu, KTN News.